Karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tuko katika insha amilifu na tunataka tuangazie uandishi wa ratiba. Swali, wewe ni mwanafunzi wa kidato cha nne, umeombwa na mwalimu mkuu kuandika ratiba ya siku ya wazazi shuleni kwenu, iandike ratiba hiyo. Wewe ni mwanafunzi wa kidato cha nne, umeombwa na mwalimu mkuu kuandika ratiba ya siku ya wazazi shuleni mwenu, iandike ratiba hiyo. Ratiba ni nini? What's a program? Ni neno linalotokana na kitenzi ratibu, yaani kupanga au kuunganisha shughuli mbalimbali kwa kuzingatia wakati na muda wa kila shughuli. Nasema kwamba ratiba ni mpangilio ama mfululizo au mfuatanisho wa matendo au matukio yanayotarajiwa kutendeka. Kwenye kichwa unafaa kuhakikisha kwamba kuna shughuli, mahali na tarehe. Jinsi tu unavyoandika kama katika, kwa mfano utaandika shughuli yenyewe, ratiba. Na ile swali letu itakuwa ni ratiba ya siku ya wazazi shuleni. Alafu andike shule yenyewe inaitwa nini? Na itafanyika wapi, huo mkutano utafanyika wapi? Labda ni katika itafanyika kwa ukumbi fulani na tarehe yenyewe iko lini, labda ni 13 Februari mwaka wa 2024. Na ratiba huandikwa kwa madhumuni yafuatayo: kuhakikisha kwamba kuna matumizi ya wakati vizuri, kuondoa utatanishi, kuhakikisha kwamba kuna mambo muhimu ambayo yanasahaulika, kuhakikisha kwamba kuna utaratibu jinsi mambo yanavyoendeshwa, na pia kuhakikisha kwamba kuna kujuza kila mtu wajibu wake. Alafu pia unaweza kuzingatia muda. Hivi tunaona kwamba ukiandika ratiba, unaandika saa katika upande wa kushoto, alafu katikati unaandika tukio, kisha mwisho unaweza upande wa kulia unaandika wahusika ambao wataweza kufanya wajibu tofauti tofauti ili kufanikisha hafla hiyo kumalizika. Sifa za ratiba. Mwanzo huanza kwa kichwa kinachoonyesha shughuli yenyewe, tarehe ya kufanyika, wakati na mahali. Alafu huandikwa kwa lugha wazi inayoeleweka kwa urahisi. Matukio muhimu tu ndio yanayoonyeshwa. Shughuli hupangwa zikifuatana kiwakati kuanzia tukio la kwanza hadi la mwisho. Hivyo unaona inakaribiana na shajara ambayo ilikuwa na nyakati, lakini hapa ni kwamba kwenye anwani utaandika ni ratiba. Pia huonyesha kipindi cha wakati ambapo jambo fulani linafanyika, na iwapo ni katika mtihani, mtahiniwa anafaa kuonyesha ubunifu na kujieleza matukio kwa tuo ili kumshawishi mtahini kumtuza kimaudhui. Kwa kawaida, koloni au vistari virefu hutumika kutenganisha mahali, wakati wa kutekeleza kila shughuli na tukio. Alafu mwishoni unahakikisha kwamba kila kauli, mwishoni mwa kila kauli pana kikomo. There is a full stop. Makosa mengi ambayo hufanywa katika kazi ya uandishi wa ratiba, kutotumia mfumo wa kimataifa wa saa na badala yake kutumia saa kwa Kiswahili. Kwa mfano badala ya kwa mtu upate anaandika 3 asubuhi kwa kumaanisha saa 3 badala ya kuandika 9 asubuhi. Wengine ni kutotumia safu mbili za saa na tukio. Umejifunza kwamba unafaa katika uandishi wa saa lazima uandike saa yenyewe na dakika. Alafu kuandika kichwa kisicho kikamilifu. Usiandike tu neno ratiba.
Tumesema kwamba ratiba lazima uandike ni ratiba na ni nani amelengwa, ni wakati upi, inahusu nini, ni tarehe gani. Haya, pia ni kuandika matukio mengi zaidi hata yale yasiyo makuu, na hivyo kuchanganya mtu. Nia ya wanaofanya hivi ni kufanya utungo kuonekana mrefu, lakini la muhimu ni kuhakikisha kwamba ratiba kama insha ya kiuamilifu unalenga ndipo. Hapa si mahali pa kuanza sasa kujieleza na kubuni. Gonga ndipo. Huu hapa ni mfano wa ratiba iliyoandikwa na Cha Ukidu kwa ajili ya kuadhimisha sherehe za kumsherehekea hayati Ken Walibora, mwandishi aliyebobea zaidi. Aliyewahi kuandika kitabu ambacho nilikisoma, Kidagaa Kimemwozea. Sijui ukiwa umekipata kukisoma. Kuna swali lingine ambapo unapata kwamba unaambiwa uandike barua ya mialiko kisha uambatanishe ratiba. Tutaangalia barua ya mialiko katika somo lijalo. Kwaheri.